Afisa mwandamizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu kitengo cha kurugenzi ya elimu kwa umma Dorothea Mrema amesema lengo ni kuhakikisha huduma bora inatolewa kwa kutambua wajibu wa kuwatumikia wananchi.
Ni kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora kwa jamii. Kila mmoja kwa wakati wake, awe mganga mfawidhi, awe ni mwenyekiti ama mjumbe wa kamati ya kituo cha afya, asimamie majukumu yake na kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora za sekta ya afya, wananchi wapate huduma bora. Na hii ni kwa namna gani? Kila mmoja awajibike katika nafasi yake.
Na tunategemea kwamba baada ya haya mafunzo sasa, tunategemea kwamba kwanza kule watakuwa hawa kwa sababu ni watoa huduma, watakuwa na uwezo wa kutoa huduma bora pasipo kujihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini pia kama nao maana sengine mgonjwa anakuja anataka huduma, lakini kwa sababu labda yeye anaona kwamba kuna mstari mrefu na ana fedha, anaweza akaamua kutumia fedha alizonazo, uwezo wake wa kifedha kwa ajili ya kwamba apate huduma kwanza kabla wale ambao amewakuta katika utaratibu wa kutoa huduma. Kwa sababu wale wakiona hivyo viashiria watakuwa na uwezo wa kukataa rushwa, lakini pia watatoa taarifa TAKUKURU na sisi tutakuja kumshughulikia yule ambaye anafanya vitendo kama hivyo.
Mganga mkuu wa manispaa ya Kigoma Ujiji Daktari Sebastian Siwale amewataka watumishi wa umma sekta ya afya kuzingatia maelekezo yaliyotolewa na TAKUKURU na kuhakikisha wanajiepusha na vitendo vya rushwa na kutoa huduma stahiki kwa wateja.
Kila mmoja atakuwa ameelewa nini maana ya rushwa na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hasa hawa kamati kama kamati, kama nilivyosema awali kwamba hawa ndio kiunganishi kati ya wananchi pamoja na watoa huduma, watatusaidia sana kusikiliza malalamiko kwa wananchi na kuyafikisha kwa viongozi husika au kukaa vikao kuweza kutatua zile changamoto ambazo zinajitokeza pindi pale wanapokuwa wamezipokea kwa wananchi.
Aidha, baadhi ya wenyeviti wa zahanati wamesema watakuwa mabalozi bora katika kufuatilia na kujiepusha na vitendo vya rushwa na kuwasilisha kwa mamlaka husika na kuchukua hatua.
Ambacho tunachokitegemea tukitoka hapa baada ya mafunzo, na sisi katika vikao vyetu vya kamati tutakuwa tunalizungumzia swala hili la rushwa kulipa kipaumbele, ili kuwawezesha wananchi wetu, tukitoka pale wananchi wetu waweze kujua rushwa ni nini na ni vipi viashiria vinavyosababisha rushwa na ni namna gani kama nimepata kisababishi za namna hiyo kimemfikia mwananchi wangu, ni sehemu ipi ya kwenda kulalamika yeye ili aweze kutoa dukuduku lake. Linapofika pale tukiletewa na sisi kama kamati tunakaa kwa pamoja kulitatua tatizo hilo.
Kadislausi Ezekiel Simoni, Kigoma,